Naam, sasa kwa wale wenye vitabu, chukua kitabu chako, tunaanza hadithi ya mwanzo kabisa. Babu, mlango unazungumzia habari ya haqu jari, haki za jirani. Kuna hadithi ya hatutosoma hii hadathana hadathana, tunapunguza hii sanadi, tutaanza hapa an Muhammad bin Saadi, tunaanzia hapo. An Muhammad bin Saadi qal, kutoka kwa Muhammad bin Saadi amesema, sami'tu Aba Dhabiya al-Kala'i, nimemsikia Aba Dhabiya al-Kala'i qala, amesema, sami'tu al-Miqdad ibn al-Aswad, nimemsikia Miqdad ibn al-Aswad ambaye ni sahabi anaitwa Miqdad ibn al-Aswad, yakula, akisema hivi, saala, aliuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabaha, masahaba zake, ani zina, kuhusu zina. Saala, aliuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu, masahaba zake, ani zina, kuhusu zina. Bimaana Mtume aliwauliza masahaba zake kuhusu habari ya zina. Qalu, masahaba wakasema, haramun haramahu Allahu wa rasuluhu, zina ni haram, ameharamisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake. Jibu hili wanalijibu masahaba kumwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, li an azni ar-rajulu bi ashrati niswatin, mtu kuzini na wanawake 10. Ashrat niswa, wanawake 10, 1 2 3 4 5 6. Li an yazni ar-rajulu, yani mtu kuzini na nani? Bi ashrati niswat, akazini na wanawake 10, akafanya zinaa na wanawake 10. Aisaru alaihi, jambo hilo ni jepesi, yani ni dogo kwake, min kuliko an yaznia, kuzini bimraatin jarihi, na mke wa jirani yake. Aisaru alaihi, yani ukienganisha uzito wa makosa haya kwamba mtu kule kuzini na wanawake 10 kunakuwa ni kudogo kuliko mtu an yaznia bimraatin, kuzini na mke wa jarihi, na jirani yake. Ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliogopesha kiasi hicho. Hebu angalia wanawake 10, 1 2 3 4, yani kila mmoja kuna dhambi zake, lakini dhambi zote hizo za wanawake 10 zimekuwa hafifu kuliko mtu ambaye atazini, atafanya zina na mke wa jirani yake. Kuone kwamba jambo hili na uzito mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, lau kama ingelikuwa watu wana mapito ya kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasoma hivi, basi mtu hata kama atakuwa kicheche namna gani kuhusu mke wa jirani yake, sema vipi, bwana, hey, bora ukazini na wanawake 10 kuliko mke wa jirani yangu. Bwana sasa kuonesha kwamba ndugu zangu Waislamu, masala ya ujirani ni mambo mazito kabisa kiasi ambacho kila Muislamu natakikana aelewe kwamba kuna haki gani kwa jirani, kuna haki gani kwa jirani. Wengi wa watu wanafeli hapo. Wanafeli kivipi? Wanafeli katika hali ambayo anaona jambo la urahisi kabisa mtu kufanya uchafu wa zina na yule mwanamke ambaye atakuwa ni jirani yake, labda nyumba ya pili, nyumba ya tatu jirani, au katika nyumba ambazo tunasema uswahilini, nyumba moja ina wapangaji 10, 20, alafu kuna wanawake tofauti ambao kila mtu ana mumewe na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mtu anaona ufahari kwamba yeye azini na mke wa jirani yake, ufahari kabisa uswahilini humo. Sema na mimi piga tu.
Alonkalia mbele mie piga tu, lakini si jirani yako, si kajileta mwenyewe bwana. Sasa hali hii kuna uzito mkubwa mtu kuzini na mke wa jirani yake. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lian yazniya afwan faqala, akasema wasalahum, wakamuuliza anisariqa, kuhusu wizi. Sariqa yani kuiba, vipi kwamba inakuwaje? Qalu afwan, wasalahum, yani Mtume akawauliza, sio walimuuliza wao. Wasalahum, akawauliza bwana Mtume maswahaba zake, anisariqa, kuhusu wizi. Qalu, wakasema haramun, wizi ni haramu. Haramahu Allahu, Allah ameharamisha wizi azza wa jalla, wa rasuluhu, na mtume wake vile vile wameharamisha wizi. Kwa hiyo haram ni haramu, hakuna wizi mdogo wala hakuna wizi mkubwa, kwamba mtu anasema bwana, mimi nimeiba tu vijisenti tu, vijisenti. Umeiba mamilioni, basi wewe ni mwizi. Almuhimu ni kwamba suala la wizi ni jambo ambalo Allah ameliharamisha wa rasuluhu, na mtume wake. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, li an yasriqa min asharati ahli albiyat, ni kwamba mtu kuiba, an yasriqa, akaiba min asharati ahli abiyati, yani watu wa nyumba 10 akawaibia, kaiba pale, kaiba pale, kaiba pale, patano, kaiba kule, kaiba kule, nyumba 10, ahli abiyat ashara. Aisara alayhi, jambo hilo la kuibia watu 10, kaiba nyumba hii, kaiba watu 10, ni jepesi, ni hafifu, ni dogo kwa mtu huyo, min an yasrika, kuliko kuiba min baiti jarihi, katika nyumba ya jirani wake. Min an yasrika, kuliko kuiba min baiti jarihi, katika nyumba ya jirani yake. Naam. Wasalahum, bwana Mtume akawauliza sallallahu alayhi wasallam, anisarqa, kuhusu kuiba. Qalu, wakasema masahaba, haramu, wizi ni haramu. Haramahu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala ameuharamisha wizi, lakini pia wa rasuluhu, na mtume wake ameuharamisha wizi. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, li an yasriqa min ashrati ahli abiyati, ni kwamba mtu kufanya wizi akaiba nyumba 10, akawaibia watu tofauti katika maeneo, familia 10, aisaru alaihi, itakuwa ni jepesi, jambo dogo hafifu kwa mtu huyo, min an yasrika, kuliko kwenda kuiba min baiti jarihi, katika nyumba ya nani? Ya jirani yake. Hadithi hii angalia hapo ameandika sahihun, sahihun, na utaipata usahihi wake imeelezwa zaidi katika as-sahiha nambari 65. Sasa ukisikia as-sahiha maana yake ni kwamba Al-Allama Al-Muhaddith Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, miongoni mwa vitabu alivyotunga kuna vitabu vinaitwa Silsilatul Ahadith Sahiha, ambapo kuna mijaladi kama 10 na sasa ndani yake ukienda hadithi nambari 65 utaikuta hadithi hii. Ndio maana ikaandikwa sahihun. Wapi? As-sahiha, rifaa katika as-sahiha rakam hiyo 65. Kwa hiyo hapa yanaonekana, ndugu zangu Waislamu, ubaya ulioje wa mtu kumuibia jirani yake. Haimaanishi ya kwamba uende ukaibe huko itakuwa halali. Ndio maana maswahaba akasema haramun haramahu Allahu azza wa jalla wa rasuluhu. Kwa wizi ni haramu tu, lakini ubaya mkubwa unakuja inapokuwa mtu anakwenda kufanya wizi katika nyumba ya jirani yake, nyumba ya pili.
Anaenda kuiba labda simu, simu hizi, basi kapasua waya kapeleka si Kingoi, watu wamelala. Mara nyingi maeneo ya Buguruni huko, si wapi Malapa, si Vingunguti huko, basi waya tu ule unapasuliwa chap, wewe si umeweka kwa sababu ya mbu, mwenzio anapasua, umelala unakoroma, anachukua simu ile pap. Wengi mara nyingi wale wanaohamia katika maeneo haya wanapigwa siku za mwanzo zile. Aliona ndio mmepata nyumba nzuri hapa, chumba shilingi 30,000 tu rahisi. Basi anajiweka anajibwaga, usiku anakoroma, kumbe watu wanamchora tu ile. Sasa wizi wa sampuli hii ni kwamba jirani unakwenda kumuibia dhahabu, unakwenda kumuibia sana wanawake, unakwenda kumuibia, unakwenda kumuibia, unakwenda jirani yako. Mtume anasema hii haikukaa sawa, dhambi yake ni kubwa zaidi. Basi hata ukaibe nyumba za watu 10 itakuwa afadhali kuliko mtu kwenda kumuibia nani jirani yake. Angalia jinsi inavyopatikaniwa zile haki za jirani. Kumbe jirani kwa vyovyote itakavyokuwa, haifai mtu kwenda kufanya zinaa na mke wa jirani yake. Kwa vyovyote itakavyokuwa, ni kwamba haifai mtu kwenda kuiba nyumba ya jirani yake. Hizi ndizo zinapatikana hizi haki za jirani. Kwa hiyo watu nafikiri mara nyingi waweze kufahamu hizi hadhi za jirani. Saa nyingine inatokea hivi, kuna watu wanataka kuibiwa, hasa mateja haya, wanaambizana kwamba huyo jamaa bwana, familia huyo, achana naye, familia. Basi wanarudi nyuma mateja. Nini? Kwa sababu mmoja katika wale kumbe ni jamaa yake. Kwa hivyo unapita unarudi, unapita unarudi, nini? Familia. Lakini kumbe hii ina play parts kwamba hawa mateja hawa ambao ni wanaishi katika mitaa wasiwaibie majirani zao. Kama wataka kuiba, mteja wa Buguruni akaibe Vingunguti, haina maana kwamba wizi haramu, lakini ile haki ya jirani, asimuibie jirani yake teja, atafute sehemu nyingine huko Mabongo Maporomota akaibe huko. Almuhimu kwamba jirani ana ile haki na hadhi, mpaka inafikia hatua Mtume anasema bwana, hata fanya ufanyavyo lakini usimwibie jirani yako, fanya ufanyavyo lakini usifanye zinaa na mke wa jirani yako. Hizi ni baadhi za hukuk miongoni mwa haki za jirani kama tulivyoona katika mlango huu. An Muhammad bin Sa'd qal sami'tu Aba Dhabiyah al-Kala'i qal sami'tu al-Miqdad bin al-Aswad yaqul sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabahu an zina qalu haramun haramahu Allah wa rasuluhu وقال لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. وسألهم عن السرقة قالوا حرام حرمه الله عز وجل ورسوله فقال لأن يسرق من 10 أهل أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. Sahihun, katika sahiha. Kwa hivyo kwa leo tutasimamia hadithi hii moja tu, inshallah tutaendelea tena kesho kitabu hiki hiki, tutaanzia babu mlango ambao unazungumzia ni ikiwa mtu labda anataka kufanya wema wake kwa jirani yupi ambayo aanze naye.